Katika kikao hicho cha jana, tume imezipitia na kuchambua na kuzifanyia uamuzi jumla ya rufaa 87 za wagombea udiwani kama ifuatavyo. 1. Tume imekubali rufaa 47 za kuwarejesha wagombea udiwani katika orodha ya wagombea udiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Mwahuzi Meatu, Kondoa mjini, Msasa Handeni mjini, Bunju Kawe, Bunju tena huko Kawe, Ipagala Dodoma mjini, Isuto Mbeya vijijini, Luiji Mbeya vijijini, Kichangani Morogoro mjini, Kimara Ubungo, Likongowele Liwale, Matumburu Dodoma mjini, Nsalala Mbeya vijijini, Ulenje Mbeya vijijini, Muriti Ukerewe, Ruvu Same Magharibi, Kisutu Bagamoyo, Majimaji Tunduru, Mtibwa Mvomero, Unyianga Singida mjini na Kagondo Bukoba mjini. Nyingine ni Kaloleni Moshi mjini, Mlabani Kilombero, Fukayosi Bagamoyo, Igurwa Karagwe, Kauzeni Morogoro mjini, Maisaka Babati mjini, Ndama Karagwe, Aurelien Magaiduru huko Ngorongoro, Kilole Lushoto, Ngwelo Lushoto, Hondomairo Kondoa mjini, Nyasurura Bunda mjini, Ikanoda Singida Kaskazini, Nyabionza Karagwe, Kibiti huko Kibiti, Ruvu Remit Simanjiro, Ihanda Karagwe, Mabanda Handeni mjini, Bungu Kibiti, Kapara Msenga huko Mpanda vijijini, Businde Kyerwa, Igoma Mbeya vijijini, Likongowele Liwale, Shizuvi Mbeya vijijini, Mlembwe Liwale na Tambukareli Dodoma mjini. Hao ni wale ambao wamerejeshwa kwenye orodha ya wagombea udiwani. Namba 2, tume imekataa rufaa 30 za wagombea udiwani ambao hawakuteuliwa. Walikuwa hawakuteuliwa, lakini baada ya kupitia vielelezo na kuchambua, tume imeendelea kuridhika kwamba hawa hawana sifa za kuendelea kuteuliwa kuwa madiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Tongwe, Muheza, Kiomboi, Ilamba Magharibi, Jangwani, Ilala, Mlali, Mvomero, Kiloleni, Sikonge, Mbasa, Kilombero, Dakawa, Mvomero, Dakawa, Mvomero, Jibondo, Mafia, Kigombe, Muheza, Buhumbi, Magu, Mlali, Mvomero, Orubabariki, Ngorongoro, Kidete, Kilosa, Bugene, Karagwe, Kihanga, Karagwe, Mabogini, Moshi vijijini, Hemtoe, Mlalo, Mlali, Mvomero, Mbalamo, Mlalo, Mbaru, Mlalo, Okaoni, Moshi vijijini na Ngando, Liwale, Magomeni, Kinondoni, Kitangiri, Ilemela, Dareda, Babati vijijini, Iganjo, Mbeya mjini, Ipembe, Singida mjini, Kilema Kaskazini huko Vunjo, Nyamuhongoro, Ilemela. Majina wakati mwingine anakuwa yanajirudia, lakini kuna ukuta kwenye kata moja kunaweza kuwa kuna wagombea wanne, lakini ukuta watatu wamekubaliwa, labda mmoja amekataliwa. Kwa hiyo kata ya majina wakati mwingine yanajirudia. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekataa rufaa 10 za kupinga wagombea udiwani walioteuliwa. Maana yake ni kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuengua madiwani 10. Baada ya tume kupitia vielelezo imejiridhisha kwamba hawakuwa na sababu za msingi za kutaka kuwaengua hawa wagombea. Kwa hiyo tume imewakatalia, maana yake hawa wameendelea kubaki kuwa kwenye orodha ya madiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Forest Mbeya mjini, Mabatini Mbeya mjini, Mkowe Kalambo, Kaloleni Moshi mjini, Mwangoi Mlalo, Malibwi Lushoto, kwa Kilosa Iringa mjini, Kihesa Iringa mjini, Nzubuka Tabora Kaskazini, na Ihumwa Dodoma mjini. Kwa idadi hii inafanya jumla ya rufaa za wagombea udiwani zilizotolewa uamuzi tangu tumeanza kutoa uamuzi kufikia 331. Za wagombea ubunge tulishamaliza. Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi wa rufaa hizo kila siku. Wahusika wa rufaa hizo watajulishwa kwa barua juu ya uamuzi wa tume. Sasa basi, majina kama niliyosoma leo, barua zake zitaanza kutumwa kuanzia leo usiku. Kwa hiyo tunawasihi wale wa vyama, barua zile za kuanzia matokeo tuliyotoa mpaka jana, barua zake wanaweza kuzipata kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo husika. Kumejitokeza changamoto ya watu kwa sababu hizi barua tunazoandikia zinapitia kwa wasimamizi wa uchaguzi, kwenda kukataa kwenda kuchukua barua kule au kucomplain kwamba wasimamizi wa uchaguzi wanawanyima barua zao. Nataka tuelekeze kwamba tume inaelekeza barua zote za maamuzi mpaka yale ya jana tayari zimeshakuwa scanned, zimepelekwa wasimamizi wa uchaguzi na waende wazichukue huko. Hatutarajii msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya jimbo akakatalia barua kama barua tayari imeshafika kule.